Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu leo tena nimepata neema ya kukutana pamoja na wewe ili tuongee, ili tujifunze neno la Mungu, tukae miguuni pa Mungu na tupate kulielewa neno, tukapate kufunguliwa. Mungu akubariki sana kwa kujumuika pamoja na mimi tena kwa mara nyingine. Ni baraka na umefanyika baraka sana ikiwa umetamani au umefungua tu clip kwa ajili ya kusikiliza, kwa ajili ya kusikia hili neno. Ninakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Na itakuwa jambo jema ukibonyeza subscribe kwenye hii YouTube channel. Kuna eneo ambalo limeandikwa subscribe. Ni vizuri sana ukibonyeza subscribe. Ukibonyeza hapo inamaanisha chochote nitakachokuwa nikikifundisha kinakuja tu muda wowote, saa yoyote utakapokuwa uko online unakiona kinakuja na unaweza ukapata ukasikiliza neno la Mungu. Lakini pia ningependa unaweza ukabonyeza like, na pia unaweza ukasema jambo lolote, yani ukacomment, kwa sababu hatuonani mimi na wewe. Unajua nikiwa nahubiri huku naonana na wewe utasema amen mtumishi, amen, unaonyesha kwamba kile kitu umekikubali. Lakini huko online tuna comment, tunasema nimebarikiwa, nimesikiliza neno la Mungu, nilikuwa naumwa nimepona, nilikuwa nasikiliza neno la Mungu, nimeona. Kwa hiyo ni ushuhuda ambao unamjenga mtu mwingine, lakini pia unaleta confirmation fulani kwa yule mtumishi ambaye analisema lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana. Leo tunaendelea na somo lile la tamani kumjua Mungu. Tamani kumjua Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kwenye ile sehemu yetu ya pili. Haleluya. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa na kushukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtu ambaye amechagua kunisikia siku ya leo. Ninaomba ukazungumze naye, ukaseme naye, Mungu akatoke na ushuhuda katika neno hili ambalo atajifunza siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, fungua yale yaliyo ya sirini kabisa. Mungu yule ambaye anatafuta muujiza kwa kusikiliza tu hii sauti yangu, akapate ule muujiza ambao anautarajia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye somo lililopita, kipindi kilichopita, katika hili somo la tamani kumjua Mungu, nilifundisha ni Mungu ni nani, nilifundisha unamjua vipi huyu Mungu, na jinsi gani unatakiwa kutamani sana kumjua Mungu, jinsi gani Mungu alijitambulisha. Jinsi gani Mungu alijitambulisha. Kama kuangalia, kusikiliza sehemu ya kwanza, basi rudi tena sehemu ya kwanza. Channel yangu inaitwa Sword of Spirits TZ. Sword of Spirit utaweka slash ndogo TZ na utapata mafundisho ambayo nimeyafundisha. Nafikiri hata ukitype jina langu, nafikiri hata ukitype Veronica Hollela, nafikiri, sina uhakika, lakini nafikiri hata ukitype Veronica Hollela unaweza ukapata mafundisho ambayo nimeyafundisha. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nilionyesha jinsi gani Mungu alivyojitambulisha yeye kama nani. Kipindi cha Musa alijitambulisha yeye kama nani, na ukuu wake na uungu wake, na watu ambao walimuexperience Mungu walimtambulisha kama nani. Amina. Sasa leo tunaendelea kuangalia ni namna gani sasa, kwa sababu unaweza ukasema mimi kweli natamani sana kumjua huyu Mungu. Nakumbuka hata mimi kabla sijaokoka nilikuwa najiuliza sana, hivi Mungu nani nani? Afu katoka wapi? Yaani ni yale mawazo yale. Lakini ilikuwa ni namna ambayo nilikuwa nataka kujua kuhusiana na mambo ya rohoni. Unajiuliza hivi sasa sisi tunakuwa tumetoka wapi? Hivi sisi tulianzia wapi? Yaani lakini ni hali ambayo unatamani kuyajua ya rohoni. Mungu anaiweka hiyo kiu ndani yako ili utamani kuyajua mambo ya rohoni. Na nilikuwa natamani sana kujua kitu kinaitwa imani. Kwa hiyo nilikuwa tu ni siku moja nilikuwa niko chumbani, nilikuwa nasikiliza redio. Nimekaa pale nasikiliza redio yangu tu kama kawaida, watu ambao hatujaokoka na ni vijana, tunasikiliza tu nyimbo zetu zile za kawaida. Nimekaa nasikiliza nyimbo zangu pale, miziki, Nikasema nibadilishe kidogo channel ya redio. Nikabadilisha channel ya redio. Nilipobadilisha channel ya redio, nikakutana na wimbo wa Injili. Wimbo wa Injili wa mtumishi mmoja, Flora Mbasha. Kipindi hicho sasa anawika sana kwa jina hilo. Kwa hiyo ule wimbo wa jipe moyo utayashinda, yana mwisho vumilia. Kwa hiyo nikawa nausikiliza, yani ukaniingia ndani sana ule wimbo wa jipe moyo utayashinda. Na unajua watu huwa tunapita katika mapito yetu ambayo mimi nikikwambia wewe utaliona sio pito, lakini yule anayepita kipindi kile akiwa na miaka 14 anaona ni pito kubwa. Wewe yule ambaye anapita akiwa na miaka 22 anaona pito kubwa, lakini wewe ambaye una miaka 60 una mapito yako mengine ambayo unasema jamani, sasa hili nalo pito. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naona kama vile niko katika pito fulani. Kwa hiyo ule wimbo uliniingia sana, ukanifanya niendelee kuacha kwenye ile ile redio, niendelee kusikiliza mpaka mwisho. Niliposikiliza mpaka mwisho, akaingia mhubiri. Akaingia mhubiri mmoja akaanza kuhubiri neno. Anaitwa mchungaji Rafaeli, sijajua jina lake la pili. Anaitwa mchungaji Rafaeli. Ukiachia mchungaji Rafaeli ambaye alikuwa ni babangu wa kiroho, ambaye baada ya kuokoka tu nilipata mafundisho mengi sana kupitia kwake, na nilikaa chini ya miguu yake na kumsikiliza sana kupitia darasa la wokovu na pia mafundisho yake nilipokuwa kanisani. Lakini alikuwa ni mchungaji Rafaeli mwingine wa kanisa lingine, kwa hiyo nimesahau jina lake, alikuwa anaitwa Rafaeli nani. Kwa hiyo akaanza kufundisha kuhusiana na imani. Alivyokuwa anafundisha ile neno kuhusiana na imani, likanifungua sana, kwa sababu mimi nilikuwa ninajua imani ni either wewe uwe Mkristo au uwe Muislamu. Yaani ndio nilikuwa najua hiyo ndio maana ya imani. Lakini yeye akalifundisha kwa namna nyingine sana ya imani, kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo. Akaanza kuongea juu ya imani, jinsi Yesu alivyoenda akaulaani ule mti na ule mti ukarespondi, ile laana ikaupata ule mti. Yaani ni hilo neno tu, lakini hilo neno lilinifanya likanifungua, nikaokoka pale pale, nikampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, akaniombea, na pale pale nikaona kuna nguvu ya Mungu kubwa sana inaingia ndani yangu. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi nakuwa na experience. Yaani hapa nilipo na experience nguvu ya Mungu sana. Ni hapa nilipo. Naamini leo kuna kitu kikubwa sana Mungu anaenda kukifanya, na hata wewe hapo mahali ulipo, kwa kuwa sauti yangu pia imekuwa anointed na ule upako ambao na experience saizi, naamini na wewe upako utaenda na wewe pale unapokuwa ukisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapotamani sana kumjua huyu Mungu, huwezi ukamjua huyu Mungu ikiwa hauna mahusiano naye mazuri. Na ili uwe na mahusiano mazuri na huyu Mungu, lazima ufate kile ambacho anapenda, alafu ukae katika realm yake. Ukae, Mungu ni roho. Kwa hiyo lazima roho yako wewe ianze kupatana na Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unapatana, roho yako inapopatana na huyu Mungu, ndipo sasa unaweza ukamjua huyu Mungu sana, kwa sababu ndipo atakapojifunua kwa ukubwa zaidi yeye ni nani. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uzaliwe upya. Uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili, umezaliwa mara ya kwanza na mama yako, umetoka kama mwili, lakini lazima uzaliwe mara ya pili, uzaliwe katika roho. Na maanisha lazima uokoke. Lazima uokoke, lazima uzaliwe upya. Lazima roho yako iweze kuishi pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu ni yeye ni roho, lazima na ni roho takatifu. Kwa hiyo lazima roho yako ipatane na Mungu. Maana Yesu alikuja kuwa kama daraja la kutuunganisha sisi na Mungu kwa upatanisho na Mungu kupitia damu.
Kwa nini kupitia damu ya Yesu? Na natamani nasikia kuja kufundisha tena kuhusiana na somo la damu ya Yesu. Utakuwa ndio umelishalisikia sana, lakini pengine Mungu atanifunulia kwa namna nyingine tena na utajisikia kwa namna nyingine tena, kwa sababu neno la Mungu kila siku ni jipya. Kila siku linajenga, kila siku linafungua kwa namna nyingi tofauti. Kwa hiyo damu ya Yesu sio damu ya kawaida. Sio damu ya baba. Unajua mimi na wewe tumezaliwa na baba na mama. Na kama tumezaliwa na baba na mama, ile damu ya baba ndio wewe halisi. Sijui kama unanielewa. Ile damu ya baba ndio wewe halisi. Iwapo wewe uliza, tunasema kuna viumbe vya ajabu vinazaliwa na mtu na mbuzi. Kwa hiyo anakuwa na damu ya mbuzi. Tunasema hivyo. Hayo ni mambo mengine sasa hayo. Kwa hiyo wewe una damu ya ile damu ya baba yako kwa sababu umezaliwa na ile DNA, mkienda kupima tunasema kwamba huyu ni mtoto wa fulani kwa asilimia 99.9 kwa sisi wanasheria. Mimi ni mwanasheria. Kwa hiyo sisi wanasheria unapokuwa tukiandika kwa ajili ya barua ya mtu kwenda kwa ajili ya kwenda kupima DNA, akifika pale akishapima ile DNA anaambiwa ni asilimia kwa asilimia ngapi mtoto huyu ni wa kwake. Lakini mara nyingi, na kuna mtu alishawahi kuniuliza hivi kwa nini DNA ikitoka watu hawasemi kwamba huyu mtoto ni asilimia 100? Anasema asilimia 99. Sasa asilimia 1 nani? Unaona, sasa nikashindwa kujibu, nikasema mimi niko na base kwenye sheria. Hiyo asilimia 1 nafikiri nikauliza watu wa medical, madaktari watakueleza kwa nini hawaweki asilimia 100 kwamba huyu mtoto ni wa fulani kwa asilimia 100. Au huyu mtoto sio wa kwake kwa asilimia 0. Sasa sijui ni asilimia 0 sio wa kwake. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Sasa damu ya Yesu ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Roho wa Mungu alimjia Bikira Maria. Na kwa nini alimjia Bikira? Alimjia Bikira ili kusiwe na ile hali ya kusema kwamba kabla ya hapo pengine usiku ulio kabla hajatokewa na malaika pengine usiku alikuja Yusufu. Kabisa alikuwa Bikira. Kwa hiyo anasema Roho wa Mungu akamjia juu yake. Kwa hiyo kiumbe kikafanyika ndani yake. Kiumbe kikaingia ndani, kwa sababu Mungu ni muumbaji. Mungu ni muumbaji. Kwa hiyo ni Mungu tu aliumba, aliingiza roho wake ndani ya tumbo la Maria, akaanza mtoto kufanya nini? Kutengenezwa. Maana yeye ndio muumbaji. Alimuumba Adamu, kumbuka. Mungu alimuumba Adamu bila baba na mama. Kwa hiyo wengine watakuwa wanajiuliza sana hilo swali. Mungu aliumba Adamu bila baba na mama. Kwa hiyo na roho wa Mungu aliingia ndani yake na akamuumba Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu ni 100% God. 100% ni Yesu, ni Mungu. Ndio maana kuna nguvu ya damu ya Yesu. Kwa hiyo ilipomwagika ilifanyika upatanisho kati ya mwanadamu na hiyo roho. Maana alizaliwa na mwanadamu na akavaa mwili wa mwanadamu, tupatanishwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kwanza uzaliwe upya katika roho. Hiyo ndo kitu cha kwanza. Lazima umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hicho ndo kitu cha kwanza, ndicho unaweza ukamfahamu na kumexperience huyu Mungu. Yeye ni nani? Lazima uokoke. La pili, lazima utafute kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tamani sana kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ubatizwe katika Roho Mtakatifu. Kubatizwa maana yake kuzama. Baptism ni kuwa immersed, ni kuzamishwa. Ni kuzamishwa. Wengi ambao wametoka kwenye ubatizo wa kunyunyiziwa maji wao wanaogopa sana kuisema hii. Lakini sasa mimi hii ni kitu ambacho lazima useme, kama ni Biblia, sema plain neno linavyosema. Sema plain. Ukitakiwa kusema kwamba usizini, sema. Yaani hiyo ndio Biblia inavyozungumza. Ukitakiwa uambie watu usiibe, sema. Ukitaka kuambia acheni umbea, sema. Lakini hatumaanishi kwamba dhambi ni umbea tu kwa sababu imefanyika kwako, kwa sababu na kusema. Kwa hiyo wewe unahubiria tu watu waache umbea. Lakini uwahubirii kabisa watu waache wizi. Uwahubirii kabisa watu waache tamaa mbaya. Tamaa mbaya ni pamoja na tamaa ya fedha.
Tunatakiwa kuitafuta fedha, lakini hatutakiwi kuwa na tamaa ya fedha, kwa sababu unapokuwa na tamaa ya pesa ndipo inakutawala. Pesa inakuwa juu yako, kwa hiyo ni rahisi sana wewe kuchukuliwa na kupotezwa kwa sababu ya pesa. Yaani unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, lakini ukapotezwa, ukatoka kwenye kutumika na kumtumikia Mungu katika madhabahu kama alivyokuita mwanzo, katika ule wito wako wa mwanzo, na ukashift, ukahama kwa sababu ya tamaa ya pesa. Ukaambiwa hebu njoo huku tukufundishe namna ambavyo unaweza ukapata pesa, na ikafunuliwa Biblia, lakini yakawa sio mafundisho ya Mungu. Baadaye akakuingia kitu kingine. Ndio maana tunasema pesa haitakiwi kufanya nini? Kukutawala, lazima iwe chini yako. Ikiwezekana wewe unaikanyaga kabisa. Kwamba wewe pesa utakuwa chini yangu daima na mimi ndio nitakayekuwa nakutawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kuitaja. Ukiitaja taja sana lazima ikutawale, kwa sababu utakuwa unahitaja kila saa. Mimi napenda hela, mimi napenda hela, mimi napenda hela. Lakini tukitaja zaidi, mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu, nampenda Mungu kuliko pesa, nampenda Mungu kuliko mali, nampenda Mungu. Hata zile mali nazo zina respond kwamba hey, kumbe anampenda Mungu kuliko sisi. Lakini wakiona unampenda sana zile nini ni rahisi sana wewe kwa kuna ushuhuda mmoja nilikuwa nausikiliza, na inawezekana watu wengi sana wameusikiliza kwa sababu umeenda viral sana na watu wengi sana wameusikia kuhusiana na yule mtumishi ambaye ni nafikiri ni Nigeria au ni mtu wa Ghana, lakini alikuwa akiishi Uganda, kitu kama hiko, ambapo alikuwa ni anatumika sana katika giza. Na kuna kipindi kwa sababu ya ule utumishi waliokuwa unaofanya katika giza, waliona kuna utishio kubwa sana katika ulimwengu wa roho la watu fulani ambao walikuwa ni waombaji, walikuwa wanaomba sana. Akaona hili ni tishio kubwa sana kwetu, tufanyaje? Tutakachokifanya tusiwaataki, kwa sababu unajua kabisa ukimwataki mlokole lazima na yeye akufanya nini? Na yeye malaika aje, ufalme wa Mungu uje, na wewe kuataki. Kwa hiyo wakasema huyu hatuwezi kumwataki, hebu tutafute udhaifu. Tutafute nini? Udhaifu. Wakagundua kwamba huyu mchungaji hahubiri ndio kuhusu hela, lakini anapenda. Yaani ni kama inamtawala. Kwa hiyo anapenda mali, anapenda. Kwa hiyo tutafute namna ya kumuingia. Kwa hiyo ndo akatafuta tu mtu, akaja binti akasema, unajua nimebarikiwa sana na utumishi wako, nimebarikiwa na jinsi mnavyofanya. Ningependa nasikia sana nikutafutie gari, nasikia sana nikutafutie nyumba. Kwa hiyo akamtafutia nyumba mbali sana na kanisa. Na ukitafutiwa mbali sana na kanisa lazima uwe na discipline. Labda Roho wa Mungu awe amekuambia kwamba huko ndio utakapojenga. Kwa hiyo akaona kama akimtafutia kule mbali lazima atachelewa na tenda kinyume na ni makubaliano. Hakuna kitu kibaya kama kwenda kinyume na makubaliano, kwamba tumekubaliana ibada inaanza saa 11, mwenzetu wewe unaingia saa 2. Na wewe ndio tunayekusubiria ufike pale uanze praise and worship. Unajua kwamba wewe ndio praise and worship leader, unatakiwa kuingia saa 11, lakini wewe ndio unaingia saa 2. Mtu ambaye ana discipline na Roho Mtakatifu, ikiwa ni muda ule anajua ni muda wa ibada ni saa 12, muda wa ibada natakiwa nisimame saa 11 kwa ajili ya ku praise and worship, saa 11 amesimama kwa sababu ya ile discipline. Bila hivyo hautajicreatea discipline, utaona ni kitu cha kawaida. Utaona kama vile mbona sasa hata kama, lakini sio kwamba nilikuwa huku, nilikuwa bado natumika, ndio maana niko simechelewa hapa. Lakini lazima kuweko na nini? Na discipline, kwa sababu ile ndio itakuwa weakness ambayo adui ataitumia kuharibu, kuangamiza, kuchinja, kuua. Sio kama sio wewe, familia, kama sio familia, watoto wako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile discipline. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafuta sana kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kuwa immersed in the Spirit.
Kuwa immersed in the Spirit ni kuzamishwa, kubatizwa kwa maji kwa kuzama, ukiwa umejielewa. Yani ukiwa wanafunzi walivyokuwa wakihubiri kuhusiana na wokovu, walikuwa wakiwahubiria watu, akikubali kuwa Bwana na Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akatubu dhambi zake na kuokoka, pale pale alikuwa akiwa immersed. Pale pale alikuwa akibatizwa kwenye maji mengi. Na baada ya kubatizwa tu kwenye maji mengi, yani kukiri Yesu na ubatizo vilikuwa vinaenda sambamba. Baada ya hapo lazima waombewe kujazwa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo unakuwa immersed, yani unazamishwa sasa katika moto. Unazamishwa katika Roho. Unazamishwa katika moto. Kwa hiyo wengi unakuta wanajipa moyo na kusema kwamba kwani mimi nikimpokea Yesu tayari Baba, Mwana na Roho wao ndani, wanasema wanaingia ndani mwangu, wanaishi. Ni kweli. Anaingia ndani mwako, lakini unatakiwa uwe baptized, ujazwe hizo nguvu, huyo Roho aje juu yako. Huyo Roho aje juu yako. Na anapokuja anakuja na nguvu, na akija na nguvu anakuwa anakuja na vipawa mbalimbali na karama mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndo ni jambo la pili. Ukiwa unataka kumfahamu sana na kumjua Mungu, acha kiburi. Acha kiburi. Jaribu kutafuta na kujifunza, jaribu kusoma neno la Mungu. Acha mafundisho ya awali ambayo umefundishwa. Inawezekana umefundishwa ndio mafundisho, lakini yawezekana mafundisho yaliokuwa umefundishwa yalikuwa ni kupotosha. Sasa tafuta sana unachofundishwa na soma na wewe Biblia. Je, vinaendana? Ukiona vinaendana unajua kwamba hiki kweli ni Mungu mwenyewe anazungumza. Ikiwa hakiendani, ni wanadamu walizungumza kwa interest zao wenyewe. Walifanya kwa interest zao wenyewe. Kuna mahali walienda vizuri, lakini kuna mahali walipotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, ili uweze kumjua sana huyu Mungu na ili Mungu aweze kujitambulisha na kujifunua kwako, ni lazima uwe disciple. Lazima uwe mwanafunzi wa Yesu. Yesu alipokuwa anaanza kazi, baada ya kwenda kwenye mfungo wa siku 40, nafikiri ule mfungo alikuwa anataka kupata maelekezo ya nani atamchukua, nani atamwacha. Akachagua wanafunzi. Wewe tayari umeshachaguliwa. Yaani wewe Yesu alishakuombea tayari na ndo ameshakuchagua. Wale wanafunzi 12 wa mwanzo Bwana Yesu alipokuwa ameomba, akaenda akachagua, akasema hawa 12 ndio nitakaotembea nao. Wewe tayari Mungu amekuchagua. You are a disciple of Jesus now. Kwa wewe kama mwanafunzi wa Yesu unatakiwa sasa kukubali na kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kumbuka Yesu tayari ameshakutafuta, ameshakuchagua, lakini unatakiwa kukubali kuingia darasani. Tunaweza tu tukaenda tukakusajili, tukakulipia ada ya usajili, tukakununulia na uniform, tukakununulia na madaftari, kila kitu tukalipa na ada. Lakini usipoingia darasani, huwezi ukahesabika kwamba wewe ni mwanafunzi wa ile shule. Huwezi ukahesabika kwamba wewe ni mwanafunzi wa darasa fulani chini ya mwalimu fulani. Ili uweze kuhesabika wewe ni mwanafunzi wa fulani chini ya mwalimu fulani, ni lazima uingie darasani alafu umsikilize huyo mwalimu. Na umsikilize kwa makini na kufanya yale anayokufundisha. Kwa hiyo tunapofanyika disciple, tunatakiwa tuwe chini sasa, tukubali kuingia darasani kufundishwa na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa sana usome neno, ulitafakari, na unapokuwa mwanafunzi unatakiwa kutumia muda mwingi sana kujifunza Biblia. Unatakiwa kuwa na muda mwingi sana kujifunza Biblia. Lakini pia kujitahidi kutembea na Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unatakiwa kulisoma neno na kulitafakari. Usome neno kana kwamba hili neno ndio surviving guide yako. Surviving guide yako inamaanisha kwamba yani ndio sijui jinsi ya kuelezea kwa Kiswahili surviving guide. Yani ndio inayokusaidia wewe kuishi. Liwe kama ndio menu ya wewe kuishi. Kwamba ili niishi muda mrefu natakiwa ninywe maji, natakiwa nile matunda, natakiwa sijui nini nini nini, Ingawa neno la Mungu linasema ili uishi muda mrefu natakiwa uheshimu wazazi wako. Hilo neno linavyosema lazima umheshimu baba na mama yako waliokuzaa. Lazima uheshimu, ndio maisha yako pia yanakuwa marefu. Sio wale wanaotukana wazazi. Ukishaanza kutukana mzazi unajifupisha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia hii iwe kama surviving guide yako. Kwa sababu neno la Mungu lina kila kitu. Lina uponyaji wako, lina deliverance yako, lina namna unavyoweza kuishi. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa kuwa mwanafunzi. Ili uwe mwanafunzi ni lazima usome na ujifunze ni Yesu alikuwa akifundisha nini. Kwa hiyo kuwa mwanafunzi ni pamoja hata vile unavyokuwa ukisikiliza na neno na mahubiri, ninavyokufundisha, nafundisha neno la Mungu. Sikufundishi story wala sipigi story, bali nakufundisha lile neno la Mungu lililo hai. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuwa mwanafunzi. Unatakiwa kuwa disciple. One of the giant ambaye najisikia kusema hili, one of the giant ambaye kuna siku Roho wa Mungu alikuwa akinishuhudia ndani mwangu kwamba kuna giants ambao watainuka. Giants mmojawapo ni neno la Mungu la kweli kupotea. Yaani hii Biblia, ili neno, yani sio kwamba hii Biblia itapotea, kwamba saizi kwamba ipotee Biblia tutakuwa tukisoma Biblia za simu, hamna. Neno. Yaani neno, ili neno, ile neno, lile neno, ile rema, ile neno litapotea kwa sababu watu watakuwa hawafundishwi makanisani. Watu tutakuwa tunasikia tu watu wakifundishwa story, mtu anasimama, anapigisha story, na kati ujue kabisa kwamba huyo sio. Lakini neno la Mungu lazima lihubiriwe kama lilivyo. Kwa hiyo kuwa mwanafunzi wake Yesu, lazima ukae chini, ukae miguuni pa Mungu, umsikilize. Tafuta kusikia neno. Umesikiliza, umesoma Biblia sawa. Umeenda ukamsikiliza mchungaji wako sawa. Tafuta kusikia zaidi. Mahubiri yapo saizi kila mahali. Lakini tafuta kusikia mahubiri ambayo unaona kuna neno la Mungu linahubiriwa. Kuna YouTube, kuna kwenye TV, kuna redioni, neno la Mungu linafanya nini? Linahubiriwa. Kwa hiyo tafuta sana kuwa mwanafunzi. Kuwa mwanafunzi ni kuacknowledge kwamba wewe ni mtu unahitaji kujifunza. Ndio maana Biblia inasema pia kwenye kile kitabu cha Yakobo kwamba angalia msiwe walimu wengi. Hiki ni kile kitabu cha Yakobo, James, kitabu cha Yakobo mlango wa 3. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijani. Angalieni twatia lijani. Sasa tunapoambiwa tusiwe walimu wengi, haimaanishi tusiwe walimu wa neno la Mungu. Sio kama unanielewa. Ukiambiwa ndugu zangu msiwe walimu wengi, haimaanishi kwamba usiwe mwalimu wa neno la Mungu. Neno la Mungu, mwalimu ni moja ya ofisi za Roho wa Mungu ambazo Mungu amesinania, ambao lazima uwe mfundishaji wa neno, lazima uwe mhubiri wa neno. Lakini usiwe mwalimu, usiwe mjuaji. Sijui kama hapo naeleweka.
Usiwe mjuaji sana wa mambo, usiwe mwepesi sana. Unajua kuna msemo fulani unasema, watu wengi wanasema usipende sana kupenda sana kuwashauri wanandoa ambao wamegombana. Au kuwashauri wapenzi ambao wamegombana. Ukaenda sasa kwanza kumshauri yule. Yani wewe unaona anakufaa kweli yule, anakufaa yule, anakufaa yule. Yaani ukishamshauri hivyo unasema kesho yake wanapatana. Wakishapatana anasema yule alikuwa agent. Alikuwa agent, alikuwa anataka kunifanya nini? Kuniachanisha na mume wangu. Yule alikuwa agent, alikuwa anataka na mume wangu. Kwa hiyo daima ukitaka kuwa mwalimu basi kwa wanandoa wewe jitahidi tu kuwapatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Au wachumba au nini, wewe waombee tu. Umeona? Sasa kwenye wachumba lazima waombee tu, kwa sababu ukiwa mwalimu mwingi kesho yake wamepatana. Kwa hiyo kutokuwa, tunaposema kwamba ndugu zangu msio walimu wengi mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi, inamaanisha sio kwamba usiwe mwalimu wa neno la Mungu. Neno la Mungu lazima lihubiriwe, neno la Mungu lazima lifundishwe. Kwa hiyo usiogope kufundisha neno kama lilivyo. Ila angalia usiwe mwalimu mwingi kwa mambo, usiwe muongeaji ongeaji sana kusema mambo ambayo yani sijui ama nilielezeje, labda nikilisoma huku mbele naweza nikakuelewesha zaidi. Nimejisikia tu kuongea hili neno. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Mtu ambaye hawezi kujikwaa kwa kunena, yani katika kuongea, kwamba unaweza ukaongea ukapitiliza. Yaani ukaongea too much ukapitiliza. Angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili watii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anako azimia kwenda nahodha. Hivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo nao uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Kwa hiyo mwili, kama ulimi unaweza kuutia mwili unajisi, inamaanisha maneno ambayo yanaweza kuutia mwili unajisi sio maneno ya Mungu. Maneno ambayo yanaweza kuutia mwili unajisi ni maneno matupu. Maneno ya kukaa na kumsengenya mtu, maneno ya kukaa na kumsema mtu, maneno ya kukaa na kusema umbea, maneno ya kukaa. Kwani ukikaa kimya kuna shida? Hakuna shida. Kwa hiyo yale maneno ya kukaa na kumsengenya mtu, na kuwa na hamu ya kusengenya mtu, na kuwa na hamu ya kumsema mtu, na kuwa na hamu criticism, ya kuwa hamu ya kucriticize kila kitu. Yaani kila kitu kinachofanywa na mtu wewe unakikosoa. Kila kitu kinachofanywa na mtu kinakikosoa, ile inakutia unajisi kwa sababu ya ule ulimi wako. Ule ulimi wako unakuingizia unajisi kwa sababu ndio naambia tusiwe walimu wengi. Kujifanya tunajua mambo kuliko mtu fulani. Kwamba mimi ningekuwa, unajua mimi ningekuwa yeye pale, ningehakikisha kwamba kabla ibada haijaanza watu wanafagia. Kanisa lote watu tunaamka tunafagia, tunatoa viti, tunafanya nini, tunafanya nini hivyo. Weka katika ile position aliyoko yeye, afu uone kama utaweza kufanya. Na hivyo unajitia unajisi kwa yale ambayo unasema. Maana kila aina, anasema ulimi, unajua ulimi ninaweza nikaongea mimi neno likaharibu watu 1000 kwa ajili ya neno langu moja tu ambalo nimeliongea. Watu 1000 nikanajisi nafsi yangu, na sio tu kunajisi nafsi yangu, nikasababisha wale watu 1000 wote wapotee au imani yao ishuke. Walikuwa wana imani kubwa, imani yao inashuka kwa sababu ya neno langu moja ambalo nimeliongea. Sasa sisi wanawake, sisemi wanaume hawaongei, wanaongea pia, wapo wanaume waambea, lakini wanawake ndio tumezidi sana. Sijitoi kabisa kwenye hilo group.
Sio kwamba ninajitoa mimi kwa sababu ninafundisha. Unajua mara nyingi watu wanaofundisha neno la Mungu, Mungu huwa anaanza kuzungumza na sisi kwanza. Na hata unapokuwa ukizungumza, uliza wahubiri wote. Hata unapokuwa anahubiri, wakati mwingine anahubiri anajitia nguvu tu, lakini anahubiri kile kitu ambacho pia yeye anahubiriwa. Ananena, anafundisha kile kitu ambacho na yeye anafundishwa. Sasa ukiacha, wewe mwenyewe unakuwa uponi. Kwa hiyo inabidi uendelee kukihubiri, inabidi uendelee kukifundisha na wewe upone. Ukipona wewe na wale wengine pia wanapona. Kwa hiyo usiogope hata kuikemea dhambi. Kwa sababu tu sasa nikikemea dhambi isije kaa kesho na mimi nikafanya dhambi. Unapokuwa unaikemea dhambi, kwa sababu neno la Mungu linasema mkimbieni shetani. Linasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo shetani yeye tunampinga, na tunampinga kwa neno, na tunampinga kwa maneno yetu tunayozungumza na kwa neno la Mungu. Kwa hiyo usiogope kunena neno la Mungu, ni neno kwa ujasiri. Haijalishi wewe na wewe umo umo. Linene kwa ujasiri. Unapolinena shetani anakukimbia. Anajua okay, huyu hajani embrace. Kwa sababu ukimuembrace inamaanisha umemuembrace. Mwingine atasema okay, lakini neno la Mungu linasema wahubiri watu wasiibe, waiba mwenyewe. Wahubiri watu wasizini, wazini mwenyewe. Mwingine anasema mbona sasa neno la Mungu linasema hivyo? Endelea kuhubiri. Endelea kulifundisha lile neno. Kwa sababu wale lile neno linalozungumza hilo linazungumza watu wanafiki. Halikuzungumzii wewe ambaye unatubu na unajitahidi kwa namna yoyote, inazungumzia mnafiki. Linazungumzia mnafiki. Mnafiki ni mtu ambaye hayuko pamoja na sisi. Mnafiki ni yule ambaye anajielewa kabisa kwamba yeye ni mtu wa giza, lakini anajifanya kuwa mtu wa nuru. Anajielewa kabisa yeye ni mtumishi mchawi, ili atupate sisi hapa. Unajua shetani ni mjanja sana. Ili akupate wewe, ni lazima akufundishe kana kwamba yuko katika nuru, lakini yeye ni mtu wa giza. Kwa hiyo atakupata kwa sababu utaona, mbona na yeye anafundisha hivi, kweli yeye hawezi kufanya. Lakini kumbe katika Mungu, kama una roho ya discerning spirit ile, unaweza kupambanua roho, ndio unaweza ukajua kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu. Lakini mwingine utajua huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini ana struggle kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hapo naweza nikawa nimeeleweka kwa jinsi ninavyolitafsiri neno la Mungu, kwa jinsi Roho Mtakatifu alivyoniongoza, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimepata kitu kikubwa sana ninapofundisha na mimi na Mungu ananielewesha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka niingie zaidi kwenye neno lingine, nikaona nisije nikatoka kwenye hiki ambacho ninafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza, kitu cha tatu cha kwanza, uzaliwe upya, utafakari, utafute sana kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini pia unatakiwa kuwa mfuasi. Unatakiwa kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Unajua kuwa mfuasi wa Yesu Kristo ni kuenenda sawasawa na vile anavyofanya. Hivyo unakumbuka kipindi kile sasa Yesu amekamatwa. Tayari Yuda ameshamkana, amemuuza. Alivyomuuza wakamkamata, wakawa wakiona mtu anatembea hivi, wanasema huyu mbona anatembea kama Yesu. Wakamfuata Petro. Akasema hivi wewe sio mmoja wao wewe? Wewe kama Yesu. Yaani tunakuona jinsi unavyotembea, unavyoongea, yani uko kama yeye. Unajua wafuasi, hata wafuasi tu wa labda mfuasi labda tuseme wa wachungaji. Unajua hata mchungaji anaweza akawa ana influence, akawa ana wafuasi wake. Na ukajua kabisa huyu ametoka kwenye madhabahu fulani kwa jinsi alivyo. The anointing anao flow nayo, hii anointing hii. Hii anointing ni ya fulani. Sio tu anointing. Ataiga hadi kuvaa.
Ataiga. Kuna kanisa fulani nilishawahi kuliona, na wengine mtalijua kanisa la inaitwa ni kanisa fulani. Yaani huyo mtumishi ni yeye tu mwenyewe sasa sielewi kama anapenda kuweka nywele zake dawa au ni nywele zake, maana mwingine anaweza kukuta ni nywele zake ila akiweka mafuta tu zinabadilika. Kwa hiyo ni huyo mtumishi jinsi nywele zake alivyo na mavazi anayovaa, yani wale followers wake, wale watumishi ambao tunasema sijui ndio watenda kazi, wote na wao wameweka bleach, wameweka nini, wameweka na wenyewe wametengeneza zile nywele zao, yani kile kipilipili na wenyewe wameenda kile kipilipili na wenyewe wameenda wameking'arisha. Na nguo wanazovaa na wenyewe wameamua wavae nyeupe. Wakihubiri wanavaa na zile nguo nyeupe, na wenyewe wakihubiri wana flow kwenye ile ile anointing. Huyo unajua kabisa huyu ni follower. Unasema huyu ni follower, hata wewe mwenyewe ukiona unasema huyu ni follower wangu huyu. Yaani the way hata anavyohubiri, anavyofundisha, huyu atakuwa ni mfuasi wangu. Mfuasi wako ni yule ambaye mtu anapenda kile unachokifanya, anafuata afu anafanya kile unachokifanya, na ni Mungu amekupa huyo, hata kama yuko mbali sana umjui. Kwa sababu wengine unakuta huwajui. Hivi ushawahi kuona watu wanahubiri ukiwasikiliza wanasema Mwakasege huyo hapa, lakini hayupo humo ndani? Hivi hujawahi kuona hiyo? Ipo sana. Kwa hiyo unajua kabisa huyu ni mfuasi wa fulani, hata kama hayuko close. Yaani unaweza kawa hayuko kabisa karibu na huyo mtumishi, lakini ile anointing anatembea nayo, ule ufundishaji wake, sauti, atafundisha sauti ile ile, yani vile vile atafanya kama anavyofanya yule mtu. Ni follower. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kuwa follower wa Yesu Kristo. Unapokuwa follower wa Yesu Kristo, utaenenda sawa sawa na neno, alafu utaoperate sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, na utaoperate sawa sawa na Roho Mtakatifu anavyotaka uoperate. Kwa sababu wewe ni follower wa Roho Mtakatifu, wewe ni mfuasi wa Roho Mtakatifu, ni mfuasi wa Yesu. Yaani tukiachia ufuasi wa duniani, wafuasi sijui wa chama, wafuasi sijui wa nani. Yaani tukiachia hiyo, kuna ule ufuasi sasa wa Yesu Kristo. Kuna uniqueness yako wewe mwenyewe uko ndani yako, kuna uniqueness yako. Ile uniqueness yako ile ambayo unaitafuta ile ndio ambayo unaweza kukufanya wewe upate followers sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uniqueness yako ile ambayo unaitafuta ndani ya uwepo wa Mungu, ile uniqueness yako ile ukiitafuta sana utajikuta kuna followers. Hujawapa impartation, hujawapa nini, uko huko unavyohubiri na neno lako wanakuwa impacted na wenyewe wanaanza kufanya vile unavyofanya. Kama Musa alivyo impact roho ile na kuweka kwa watu wengine, na watumishi wengine wakaanza kutembea katika unabii, wakaanza kutembea na kufanya kama Musa alivyokuwa akifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa follower wa Yesu Kristo. Na unapotamani sana kuwa follower wa Yesu Kristo, ni Mungu atakuelekeza vitu vya kufanya, namna ya kufanya, sehemu ya kukaa, mtu gani ukae chini yake. Kwa sababu kuna namna kitu ameweka kwake ambacho anataka ukakichukue kile pale. Ndiyo yeye amekichukua kwa majasho, kwa nini? Usijisikie vibaya umechukua kwa majasho, sawa. Lakini tunatofautiana. Mimi Mungu amenijalia niende nikakichukue kwako kwa urahisi. Haleluya. Amekupa wewe, baadaye tugawane gawane. Kuna katuni fulani hivi nilikuwa naiangalia. Ile katuni nilikuwa naiangalia, sio hizi katuni hizi unakuta kuna likatuni limoja likubwa, afu hiyo likatuni limefanana kama yani ana image ya mtu. Akawa anapigana anapigana anapigana, baada ile image ya mtu kupigana kupigana kupigana, mara maadui sasa wameongezeka, kwa hiyo akaanza kujidivide. Akawa anatokea kama yeye, lakini vidogo vidogo viko vingi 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 vinapambana. Kwa hiyo tunashinda kwa wewe unashinda kwa sababu una followers na wenyewe wako kama wewe.
Wewe. Kwa hiyo katika maombi unakayo kwenda kuomba kwamba mimi Mungu na umeniita, umenipa hiki ulichonipa, lazima watoke Vero wengine na wao wafanye hivi hivi, tumpige adui. Tamani iko sana. Kwa namna hiyo kile Mungu alichokuitia unique. Mungu unajua kila mtu anamuitia kivyake. Mungu anaweza akawa muita Mungu unique apige ulimwengu wa giza, mwingine apige wachawi, mwingine aende akapige majini, mwingine aende yani hivyo, mwingine akainue manabii. Sasa huwezi ukainua manabii ukiwa unataka kuwa nabii peke yako. Huwezi, utapambanaje unataka upambane peke yako? Kuwe na vingine vidogo vidogo huku ambavyo vitafanya nini? Na vyenyewe vitapiga kama wewe. Kwa hiyo ili vipige lazima viwe chini yako, vijifunze na vioperate katika ule upako na ile anointing. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa ile maarifa, ulimwengu wa giza unafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni utii. Tunatakiwa kuwa watii tukinapomtii Mungu na neno lake, yani jinsi neno lake linavyosema, kufanya kwa kadri neno lake linavyosema, lakini kufanya kwa jinsi Mungu anavyosema na wewe. Anaweza akasema na wewe kwa njia ya unabii, anaweza kusema na wewe kwa njia ya unaposoma neno lake, anaweza akazungumza na wewe kwa sauti kabisa ukaisikia, anaweza kuzungumza na wewe kwa kutokea na malaika, anaweza kuzungumza na wewe kwa neno la maarifa, anaweza kuzungumza na wewe kwa neno la hekima. Kwa hiyo anaweza kuzungumza na wewe kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo unapotii kwa kile anachokueleza, Mungu anazidi kuzungumza na wewe, na unavyozidi kutii anazidi kuzungumza na wewe, unavyozidi kutii anazidi kuzungumza na wewe. Kwa hiyo hapo lazima uanze kumjua Mungu. Kwa sababu kama Mungu anazungumza sasa na wewe kwa njia ya ndoto, ataendelea ku expand realm ya jinsi ya kuongea na wewe. Ameongea na wewe kwa njia ya manabii, ataendelea ku expand realm ya kuendelea kuongea na wewe kwa sababu unatii. Bwana Yesu asifiwe. Pia jambo lingine ni kuimarisha mahusiano. Mungu madhabahu. Lilirudiwa hilo neno, mimi nijua ni la kwangu, kwa sababu lilirudiwa hilo neno mpaka nilipoamua kufanya hicho kitu, nikaona ameacha kuzungumza. Kumjengea Mungu madhabahu, kumwekea Mungu madhabahu. Na sio hivyo kuhakikisha unamjengea Mungu madhabahu, unamwekea Mungu madhabahu, lakini pia kuwa katika ibada mara kwa mara, kuwa katika kuabudu, kuwa katika kusifu, kuwa katika kumjua Mungu mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaimarisha ule uhusiano wako na Mungu. Kusema neno mara kwa mara, kuwa na ibada mara kwa mara, inaimarisha sana mahusiano yako na Mungu. Kutafakari zaidi yaliyo juu. Tutafakari zaidi yaliyo katika roho. Tutafakari yaliyo rohoni. Ile pia inasaidia sana wewe kumfahamu na kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nimenena neno, najua pengine hapa mwishoni inawezekana nimenena kwa nani sana, kwa haraka sana, lakini naamini kwamba umelielewa. Kile ambacho nimekaa sana kukizungumza ndio kitu ambacho Roho Mungu alikuwa anataka ukisikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitamani, kama unatamani sana kumjua Mungu, shika haya ambayo nimeyasema. Tamani kufanya hivi ambavyo unafanya. Na mimi Mungu amenifundisha, na mimi pia nitajitahidi kufanya zaidi, kwa sababu na mimi natamani sana kumjua Mungu. Ndio maana Mungu amenipa hili neno nikufundishe wewe, na mimi pia nilisikie, nilielewe, na mimi pia nipate kufundishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo mwanzo nimeshazungumzia la kuzaliwa upya. Ikiwa hujazaliwa upya, hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inawezekana unasikiliza klipu hii kupitia mtu mwingine, au wewe mwenyewe umekuja tu umekama cross ukaikuta ukaisikiliza, lakini hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Huo ndio wakati wa wewe kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumpokea Yesu, mimi siwezi kukuahidi magari, siwezi kukuahidi magorofa, siwezi kukuahidi kitu fulani. Lakini ambacho ninakiamini sana ni amani ya moyo. Yaani ile amani ipitayo akili zote utaipata, na furaha ya moyo utaipata unapopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini unaipata amani na kwa nini unaipata furaha? Kwa sababu umetoka kwenye mikono ya giza na umeingia kwenye mikono ya nuru. Umetoka kwenye kifungo, kwa sababu ukiwa kwenye kifungo cha dhambi na kuokoka usubiri uache dhambi, kwa sababu huwezi ukaacha dhambi wewe mwenyewe. Kwa dhambi ni kifungo. Kwa hiyo huwezi ukaacha dhambi kwa kusema kwamba nikianza labda kwanza nianze kupunguza punguza hizi pombe, afu nikianza nikipunguza punguza ndio nitaokoka. Wasije wakasema najifanyisha bure. Au ngoja nianze kuacha kwanza hawa wanawake ni nani kidogo, au hawa vijana vijana hawa niwekeweke kwanza pembeni kidogo, afu ndio niokoke. Njoo kama ulivyo. Yesu alikuja kutafuta waliopotea. Yesu hakuja kutafuta ambao tayari wapo. Yesu hakuja kuchukua watakatifu. Yesu alikuja kuokoa walio na dhambi. Alikuja kuokoa waliopotea, alikuja kuokoa na kutoa watu ambao wako kwenye dhambi, wako kwenye giza, awatoe kwenye giza, awapeleke katika nuru kuwa wana wa ufalme wake. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, Mungu atakusaidia. Kiu, kama una kiu ya pombe itaondoka. Kama una kiu ya masturbation itaondoka. Kama una kiu ya dhambi ya zinaa itaondoka. Kama una kiu sana ya kwenda kwa waganga wa kienyeji kiasi ambacho unaona unajiona sasa ushaanza kuwa mchawi, yataondoka. Hiyo kiu itaondoka, ataanza kumtegemea Mungu peke yake. Naona kuna mtu anacheka. Hicho ni kicheko cha Sara. Na Sara alicheka. Baada ya kucheka alipata muujiza. Leo ndo siku yako ya muujiza, kwa sababu muujiza wa kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huo ni muujiza mkubwa sana ambao haujawahi kutendeka duniani. Ni wewe kuondoka katika giza na kuenda katika nuru. Usiogope. Usiogope watu. Usiogope nani atasema nini. Ndio mara ya kwanza utaanza utajificha ficha, alafu baadaye Mungu atakuonyesha kwa sababu wewe uko katika nuru. Mimi nakumbuka mara ya kwanza nilivyokuwa nimeokoka. Niliokoka, kumbuka nimekuhadisia jinsi nilivyookoka, na nilikuwa nasikiliza redio chumbani. Nilikuwa peke yangu, hakuna mtu aliyekuwa anajua kwamba nimeokoka. Na kwa sababu nilikuwa kama napinga pinga fulani kama wewe, kwa hiyo sikutaka watu wajue. Lakini mtu wa kwanza kujua alikuwa ni mama yangu, kwa sababu mama yangu alikuwa ameokoka. Kwa hiyo kuna siku tu akasema, nafikiri Roho Mtakatifu alimtumia. Akasema kuna kitu nilisema, sikumbuki nilisema nini. Yeye mwenyewe tu akasema, sasa utafanyaje hicho kitu wakati wewe umeokoka? Sasa hivi jamani, kumbe anajua kama nimeokoka. Kwa hiyo sikuanza tena kujificha. Nikaanza kuiweka wazi kwamba nimeokoka. Kwa hiyo usiogope. Haijalishi uko wewe mtu wa namna gani. Haijalishi umefanya dhambi gani. Haijalishi hata kama ni mimi ndio ulikuwa ukinipinga, hata kama ni mimi ulikuwa unaniona mtaani unanisema, usijali. Umeona? Haijalishi hata kama ni mtu ambaye ni wa karibu yako ulikuwa ukimsema sana kwamba yeye ameokoka ni mshamba, usijali. Alafu kuokoka saizi sio ushamba. Unajua zamani mimi nilikuwa najuaga watu wakiokoka hawaweki hata dawa nywele. Yaani nategemea huko kwenye era gani? Kwenye ile era ambayo niliokoka mimi, nilikuwa naonaga kwa warokole yani kama vile watu ambao kazi yao yani hawaweki hata relaxer yani kwenye nywele. Nilikuwa naona hata yani hata kuvaa nguo nzuri hawavai. Lakini ngoja nikwambie kitu kizi. Kwanza nikwambie wewe ambaye umeokoka. Wewe ambaye umeokoka, pendeza. Paka perfume. Kuna mtu atapenda tu perfume yako kwa sababu anahisi kwamba watu walokole hawapaki perfume. Kuna mtu tu ataona mavazi yako atapenda kwa sababu anafikiri kwamba walokole hawapendezi. Kuna mtu tu atakuona huko kwenye gari atatamani kuokoka kwa sababu anahisi kama vile walokole sio matajiri. Kama vile walokole wameitwa kuwa maskini. Hapana. Sisi ni matajiri. Haleluya.
Kwa hiyo mimi kipindi hicho nilikuwa mamangu alivyoniambia kwamba nani, unajua mimi nimeokoka. Nikasema mama umeokoka? Akasema nimeokoka. Sasa mbona bado umetia nywele zako dawa? Akasema, hey, kwani nani tunaruhusiwa? Sasa nikaanza kushangaa, kwani mnaruhusiwa kuweka dawa? Sasa tunaruhusiwa kuweka dawa. Hey, unaruhusiwa kuvaa vile vile unavyovaa, tunaweka dawa, navaa vizuri. Kasa maana nilikuwa nahisi sasa, sasa mamangu kama ameokoka tena ndo atakuwa apendezi, yani watakuwa wanamuona sio wanamuona unaje watu. Si unajua tena. Sasa sio hata watu wakawa wanamuona kama mshamba. Yaani nilikuwa nahisi hivyo. Lakini kumbe akawa anapendeza kama kawaida, ameokoka na Mungu alimbariki zaidi. Yaani alivyookoka alikuwa na gari moja, Mungu akapata neema, akapata gari lingine, akapewa gari nyingine, akawa anapendeza zaidi. Kama ni dhahabu kazidisha kuvaa, kama ni kuponywa Mungu akamponya. Mama yangu alipona kwenye mkutano fulani, alikuwa anasumbuliwa na sukari, aliisha sana. Mungu alimponya katika ule mkutano, aliokoka siku ile ile. Akapona moja kwa moja kipindi kile alivyokuwa kwenye ule ugonjwa alioumwa. Kwa hiyo alikaa miaka mingi sana, kitu ambacho kipindi kile angekuwa ameshakufa. Ile miaka ilikuwa ni miaka nafikiri ni mwaka 2000, aliokoka kitu kama 2000 hivi. Aliokoka 2000. Asingeweza kuishi. Angekaa labda 2001, 2002. Kwa sasa hivi mamangu ametwaliwa, ameshafariki, lakini kipindi kile asingekaa paka hivi, paka mwaka ambao alikuwa amefariki asingeweza kukaa kipindi chote hicho. Lakini neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Siku nyingine nikaenda kwenye fellowship nikamwona dada mmoja mzuri. Kapendeza. Yaani simaanishi kwamba kapendeza kwamba kavaa sio kimini, kavaa nguo yake nzuri ya heshima, amevaa ile zake, kapendeza mzuri. Nikawa namwangalia tu jinsi anavyoabudu. Namshangaa jinsi anavyoimba, amenyoosha mikono, anaabudu, amwangalia jinsi alivyokuwa mzuri. Sasa afu kwa Yesu kumbe kuna watu wazuri pia. Yaani hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo wewe ambaye umeokoka unatakiwa kujiweka katika hali nzuri, utawavuta watu kwa namna tu ya appearance yako. Lakini wewe ambaye hujaokoka usizani kwenye wokovu, sisi ni washamba. Sisi washamba, ushamba ni dhambi. Yaani dhambi sisi kwetu ndio ushamba. Sisi kwetu ni ushamba kunywa pombe, ushamba kwa sababu inakufanya kwanza unakuwa kama ni mtu asiyekuwa na hekima, unakuwa kama ni mtu ambaye una nani na watu, unalala na watu ovyo usiowajua, ukishalala nao wao wanakudharau, wanakuondolea heshima, wakuheshimu tena, wanaenda wanakusema vibaya. Yaani hao wanaume unaolala nao wanaenda kusema vibaya. Wanakusema tumelala na yule mwanamke. Yule mwanamke tayari tunamjua jinsi alivyo. Acha, kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu upate wokovu. Mimi sitaacha kuihubiri hiyo injili. Haijalishi. Haijalishi ni wapi nilianguka nikainuka. Haijalishi. Ninachomjua Yesu, nilianguka nimesimama. Na nimesimama imara, na sasa nalihubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ya kupasa kuokoka. Kwa hiyo kama unataka kuokoka leo, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utafanya decision nzuri sana ambayo hautaisahau maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tarehe 20 mwezi wa 3 umeokoka. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote. Nimekukosea Bwana. Nimekukosea Bwana. Nikadharau tendo la msalaba. Nikadharau ulichokifanya msalabani kwa ajili yangu. Siku acknowledge ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Leo hii nina acknowledge, leo hii ninatambua kwamba ulikufa msalabani, ulipigwa mkuki ubavuni, ulipigwa misumari, Kwenye mikono yako na miguu, damu zilitoka. Yote ilikuwa ni kwa ajili yangu. Walikupa taji ya miiba, wakakudharau, wakaweka miiba kwenye taji, wakafanya kama ndio crown yako, wakaweka kwako na ukatoka damu kwa ajili yangu mimi tu ili nipate kuokolewa. Leo hii ninakuja kwako, natubu dhambi zangu zote nilizozifanya. Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Futa dhambi zangu zote, usizikumbuke tena, kwa damu yako Yesu. Nakuja mbele zako, nipokee, niwe wako, uwe wangu, nisaidie dhambi isinishinde, nisaidie, nipe Roho wako Mtakatifu anitie nguvu, anijaze nguvu, aniongoze na kutembea katika kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kile kitabu chako cha uzima. Leo hii nimeokoka. Asante Bwana Yesu. Ikiwa umeokoka na umempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, soma sana neno, alafu tafuta kanisa ambalo wanahubiri kuhusiana na wokovu, wanaamini kuhusiana na kuokoka, wanahubiri kuhusiana na wokovu, wanaamini kuhusiana na Roho na nguvu ya Roho Mtakatifu na utendaji kazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza pia ukanitaarifu kwamba nimeokoka. Lakini pia endelea kusikiliza mafundisho ambayo unayapokea hapa, yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Tuonane tena katika somo linalofuata. Ubarikiwe na kupenda sana. Kama kuna mtu amekwambia nakupenda, mimi nakupenda. Haleluya. Amen.